Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Rasmi sasa, na hii ni public announcement kupitia Public Media kutoka 255 Tanzania Bongo, na tunayo story nyingine tena kuhusiana na Harmonize baada ya kuterminate mkataba WCB na sasa hivi ni Konde Worldwide Music, and of course tayari ametoa ngoma mbili tangia ameweza kuwa mwenyewe, kwa maana kwamba kujimanage. Nazungumzia Uno pamoja na Kushoto Kulia ambayo tayari ndio iko kwenye peak sasa hivi, na ndo ngoma ambayo ametoa audio na bado pia video haijatoka. Sasa kwenye list ya wasanii watakao perform Dar es Salaam Grand Finale tarehe 8 Disemba kwenye uwanja wa Uhuru, usio bana, itakuwa ni siku ya Uhuru wenyewe wanaita ya burudani kutoka Tanzania, usio bana, itakuwa bonge moja ya burudani ambayo itafanyika Grand Finale Dar es Salaam kwenye dimba la Uhuru, na baada ya hapo pia itatengenezwa historia nyingine tena. Kwenye list kuna wasanii wengi sana ambao wametajwa kuweza kuperform siku hiyo tarehe 8 Disemba, ikiwa ni uhuru wa burudani kwenye uwanja wa Uhuru, na moja kati ya hao ni Harmonize, tayari ametajwa kwenye list ya wasanii watakao perform kwenye show ya Disemba 8 ya Fiesta, au sio bana, Tigo Fiesta size yako 2019, na Konde for the of everybody. Tandahimba inaimba Mtwara na itaimba na kijana wao yule muuza mitumba yule Chinga, of course, ambaye alikuwa anakuja na Tigo Fiesta kama shabiki akisimama, lakini pia akisimama mstari wa mbele kabisa sana, na ni msanii mkubwa wa kimataifa kwa sasa hivi. Namzungumzia Harmonize, na ataungana na listi ya artist wengine ambao Tanzania inajivunia na kuweza kuwa pamoja kuiandika historia mpya tena ya uhuru wa Bongo Flava kwenye mipaka ya muziki ya dunia tarehe 8 Disemba pale uwanja wa Uhuru kwenye grand finale ya Tigo Fiesta 2019. Sasa what is on? Sasa naamini utakuwa unataka kufahamu sasa listi kidogo ya baadhi ya wasanii ambao ni wa kwanza kwanza kuweza kutajwa. Tayari nimekutajia Harmonize, mwingine ni ambaye ametajwa kwenye hii hapa listi ni namtaja mwingine ni King Kiba, Ali Kiba ametajwa kwenye listi hii hapa, lakini pia mwingine ni aliyetajwa ni Rasi Gwandami, lakini pia mwingine ni One in the Incredible, au sio bana eh? Lakini pia Isha Mashauzi, Rostam kwa pamoja namzungumzia Roma pamoja na Stamina. Baddest 47 ametajwa, Gonge nini Nyagi au chochote kitu ameweza kutajwa kwenye list. Billnass Nenga ametajwa kwenye list. Janjaro atakuwepo Disemba 8 na usio, lakini pia Sholo Mwamba, Rich Mavoko, Farid Kubanda, Fid Q, Mario, au sio eh? Jamaa anaitwa Vani ni kichwa kingine ambacho ni kipya kwenye game, lakini ana makubwa ambayo ameonyesha kwenye majukwaa ya Tigo Fiesta yameshakwisha, ambayo yote yamewakilisha Tanzania pia na kumpa nafasi Vani Zanzibar kwenye grand finale ya Tigo Fiesta 2019 pale uwanja wa Uhuru, itakuwa 8 Disemba, Dar es Salaam grand finale. Weusi pia yuko kwenye list, Nay wa Mitego atakuwepo kwenye list, Maua Sama tayari ametajwa, Young Lunya, Gula Gosbet, au sio bana, ameonekana kwenye Fiesta kibao kwenye baadhi ya mikoa, lakini pia Mr Blue Baisa, Forever Young of course, mwana sayansi ama wanasayansi wanachunguza vinasaba vinavyoumbwa na alivyoumbwa navyo mtu mzima Mr Blue. Wanachukua sampuli ya chakula ambacho anakula, wanafuata nyayo zake na kutafuta majibu. Swali gumu walilonalo ni kwamba ni nini na mbona hazeeki na anakula nini, mbona hazeeki na bado ameendelea kuwa bisho na kufanya ubisho wote wanaojua yeye, anakubalika na makundi yote, masela wanaomuona masela nondo, warembo wanaomuona sukari guru, bala lake akipanda jukwani ni full shangwe. Hata wasanii wa kimataifa waliokuja Bongo waliondoka na jina lake, ukimuuliza wakina TI, lakini pia muulize Rick Ross, muulize pia Ja Rule, Wizkid Ayo na wengine, Young Legend, Forever Young, au sio bana? Mr Blue anaendelea kuwepo kwenye list ya Tigo Fiesta size yako 2019. TID mnyama wa Rioba, au sio? Atakuwa kwenye listi, ni fundi wa sauti, mtunzi kati ya album bora ya Bongo Flava zenye mahadhi R&B, sauti ya dhahabu, na ni nyimbo zake zinapigwa miaka nenda rudi. Heshima yake kwenye kiwanda cha burudani, sio kwenye muziki tu. Yeye aliigiza filamu ya kwanza kwa mastaa wa Bongo, nazungumzia Girlfriend, na unaendelea kushangilia pia uhuru wa burudani bila mzee Kigogo. Nunua tiketi yako mapema pia uweze ku show love kwenye Tigo Fiesta 2019 size yako. The Mafik bila Mwamba ambaye pia alikuwepo kwenye kundi hilo pia watakuwepo.
Mbalamwezi ambaye alipumzika kwa amani kwa kifo cha utata. Of course ndivyo ambavyo unaweza kusema walianza na mapambano akiwa watatu Mbalamwezi, zilipozima of course wakajikuta wawili jukwaa lao na kuendeleza mapambano na mapigano yaliyoweza pamoja. Ndugu zao wamefuta machozi of course, sasa wako ulingoni wakihubiri tumaini jingine. The Mafik watakuwa uwanja wa Uhuru Disemba 8. Mwingine ametajwa ni mtoto wa nyumbani Nandy, au sio bana, the African Princess atakuwepo pia kwenye grand finale. Takwimu zinasema kwamba hajawahi kutoa ngoma mbovu tangu na gusagusa mpaka leo, kiza kinene na mwendo wa hits kibao pia back to back. Ni of course ameendelea kuonekana kuwa na hits kibao pia ngoma ambazo zimeendelea kutolewa. Namzungumzia Nandy, na ameendelea kuwa miongoni mwa wasanii wa kike pia ambao amefanya replacement ya baadhi ya wasanii wakubwa wa kike ambao walishiriki kufanya vizuri, na anashika tuzo ya msanii bora wa kike East, Southern and North Africa kwa mujibu wa AEA USA. Of course Nandy anatupa sababu ya kutembea vifua mbele na kusema tarehe 8 Disemba ni mapinduzi mapya ya burudani pale uwanja wa Uhuru, jukwaa la Tigo Fiesta 2019 Grand Finale, huku pia tukieleza dunia kwa ujumla tunajivunia pia kwa asilimia 100 wenyewe hao Clouds wameamua kuweka bayana hivyo. Lakini mzee wa Bwax atakuwepo pia, lakini pia ametajwa Barnaba Classic miongoni mwa wasanii pia ambao wanaimba na wanakubalika zaidi pia kwa staili yao, na ni fundi of course kutoka High Table Sound, fundi wa muziki hodari wa performance za live kwa lugha rahisi, wokovu wa muda tunaweza sema ni full package ya mwanamuziki na kuokoa muda pia, hilo linaweza likakaa kwa hivyo. Na amechaguliwa pia kwenye Tigo Fiesta Grand Finale kuweza kuwakilisha pia Dar es Salaam kupitia Uhuru, dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Shilole pia ni miongoni mwa wanamama na msanii atakayekuwepo pia ulingoni. Njoo taratibu, mkono wake wa kushoto una nguvu kama Michael Jackson, na pia ni kipenzi cha mtaa of course, anakubalika zaidi na hamasa yake wapiganaji wote akitokea mbele ama mbele yao Simbe wanaweza kushangilia kama sio kucheka, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii pia ambao amejichotea umaarufu mwingi sana kutokea Bongo Tanzania. Kupitia public announcement mwingine ni Professor J, mmoja kati ya wapambanaji mahiri waliopo na inapambania rap game ya rap of course game ya Tanzania, the heavyweight MC ambaye mtaa ulimwamini na kumpa dhamana ya bunge of course, na leo wanamwamini pia tena na kupeperusha pia bendera ya grand finale 8 Disemba kunako dimba la Uhuru. Ataonesha kwa kiasi gani mwenye Dar es Salaam yake Young Dee, Young Dar es Salaam, mmoja kati ya wasanii watakaokuwepo ni Young mwenye Dar es Salaam yake, swags, flow na vitu kama hivyo on top siku zote. Ni juzi kati tu amerudi kutoka zake Unyamwezini, ni na mengi pia kushuhudia round hii kwenye jukwaa la Tigo Fiesta 2019 Grand Finale tarehe 8 Disemba. Hajashiriki hata fiesta moja kwenye mkoa hata mmoja kwa mwaka huu, na ataonekana tu kwenye grand finale. Ni Young mwenye Dar es Salaam ya kwake. Mimi Mars kutokea Mdee Music, ambako kwa msemaji mkuu wa chama la Maex amepewa dhamana ya kuwasilisha pia ilani ya chama kwenye dimba la Uhuru of course kwenye uwanja wa Uhuru Disemba 8. Na ngoma yake ya mwisho inaitwa X ambayo imefanya remix na Mwana FA Falsafa, that's it, na ataonekana pia Disemba 8 kwenye Tigo Fiesta Grand Finale, Tigo Fiesta size yako 2019. Meja Kunta atakuwepo kwenye list, lakini pia public announcement nyingine kuhusiana na mwamba kutokea Dodoma, J Mo Famous atahusika pia, legend ambaye amefanikiwa kubadilisha upepo, jambo ambalo wakongwe kibao limewashinda kutoka enzi za jua pamoja na mvua pamoja mpaka pesa na madafu, mpaka pesa madafu of course zote zitarukwa pale Uhuru tarehe 8 Disemba kwenye grand finale ya Tigo Fiesta 2019, kwa sababu Dar es Salaam wamechagua J Mo Famous kuwa size yako pia kupitia Fiesta ya Tigo yenyewe kwa msimu 2019, akiwa anawakilisha vizuri sana na kuweza kupewa nafasi pia kuweza kuonyesha kwa kiasi gani kutoka kule kwenye jua na mvua mpaka huku kwingine tuliko, ambako moja kati ya burudani kubwa ambayo itashuhudiwa ni pamoja na Country Wizzy, Country Boy atakuwa kwenye list na tayari kwa kwenye list, namzungumzia wanamuita Father of New Generation. Hakika ni licha ya uchanga wake kwenye game, ila mapambano yake ni ya kibaba sana. Anashikilia mkanda wa ufalme wa trap ukanda huu, nanyi mmemchagua pia kwenye vibe nyingine kupitia jukwaa la grand finale Tigo Fiesta size yako 2019 atakuwepo pia. Lakini pia Namzungumzia mnyama Juma Nature ambaye huwa atakiachiwa show ana uwezo wa kuifunga mwenye mfalme wa Temeke, bingwa knockout za faster faster. Unapewa naye battle jukwani, mkali anayekipiga chap chap of course vyema kwenye game yetu ya music. Sir Nature yupo pale uwanja wa Uhuru Disemba 8 kwenye grand finale ya Tigo Fiesta Saizi Yako 2019 atawakilisha vizuri pia. Mwingine ambaye ametajwa kwenye listi ni Aslay, yuko kwenye listi ya wasanii watakao perform grand finale 8 Disemba Uhuru kwenye burudani ya uwanja Uhuru jijini la Dar es Salaam. Lakini pia mwingine ametajwa ni Chege of course, lakini pia mwingine ni Ruby, yuko confirmed tayari kwamba ataperform. Lakini pia Winnie ametajwa kwenye listi ya wasanii watakao perform. Ni listi kidogo kuhusiana na wale ambao watahusika kwenye grand finale 2019 kwenye Tigo Fiesta kwenye dimba la Uhuru, na baada ya hapo tutashuhudia burudani ya wasanii ambao wameweza kuwa kwenye list, nikitajia kina Aslay na wengine kibao kuanzia wachanga mpaka wakongwe. Lakini pia surprise kubwa kuliko ni kuhusiana na Harmonize. Una nafasi kubwa sana kuweza kusubscribe channel yetu ya Public Media kupitia public announcement. Baada ya hapo pia utakuwa unapokea informations kibao kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia kuhusiana na maandalizi ya show mpaka show tutakuwa tunakuletea information zote kupitia hapa kama ambavyo ilikuwa kwenye issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novati, nimekukunjia jamvi na hii ni Entertainment Headquarters. As we know ni kwamba kuna taarifa zingine mbalimbali. Get ready.